Wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo popote mlipo. Karibu tena niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka hii leo siku ya Jumapili tarehe ni 14 Julai mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, vilevile ukipenda unaweza ukaniita Eagle 8. Kitendo cha Wakenya miili yao kupatikana ikiwa imekatakatwa kisha wakasindiliwa ndani ya magunia pamoja na makaratasi kisha wakafungwa na kamba upande wa Kware, Mukuru kwa Njenga, Embakasi South ni kitendo cha kuweza kusikitisha. Nimeweza kuona Raila Odinga amefika pale huku sasa akihitaji uchunguzi uweze kufanyika. Raila Odinga aliweza kuwalaumu maafisa wa polisi kwa kuweza kuzembea kazini yale yakitendeka. Vilevile Raila Odinga aliweza kuambia wananchi kipindi ambapo aliweza kufika upande wa Embakasi South, Mukuru kwa Njenga, kwamba hataki mazungumzo sasa kati ya serikali pamoja na vijana wa Gen Z. Kitu ambacho ana expect kutoka kwa serikali ni actions, vitendo, yale yote ambayo vijana wa Gen Z waliweza kuagiza serikali ya Kenya iweze kutekeleza, kama vile kumaliza corruption pamoja na masuala mengine yaweze kufanyika. As we speak, jana miili ambayo iliweza kufukuliwa idadi iliweza kufika 18. Wacha kutegemea hii taarifa ambayo unaambiwa na serikali. Serikali inaficha taarifa zingine. Hii leo miili miwili zaidi imeweza kupatikana, ikileta idadi ya watu ambao miili yao imeweza kutolewa upande wa Embakasi South, Kware, Mukuru kwa Njenga ikiwa imefikia 20. But serikali itawaambia ni miili 9 ambayo imeweza kupatikana. Wakenya wameweza kuitisha actions, wameweza kuitisha vitendo haraka iweze kujulikana mbona wenzao wanachinjwa wanawekwa ndani ya magunia. Lakini the First Lady ameweza kutoa chapisho fulani ambalo limeweza kuwashtua Wakenya. First Lady Mama Rachel Ruto ameweza kutoa taarifa ambayo imeweza kuwakanganya Wakenya na kuweza kuwasikitisha wapenzi watazamaji. Miongoni mwa wale miili yao iliweza kupatikana upande wa Embakasi South, Kware, Mukuru kwa Njenga, wengi wao walikuwa ni akina dada, wachache walikuwa ni wavulana wenye umri kati ya miaka 18 na 30, kumaanisha wao ni vijana wa Gen Z. Between 18 and 30, hao ni vijana wa Gen Z. Hao ni wale ambao wamekuwa kwa zaidi ya wiki 3 wakipigania uhuru wa taifa la Kenya. Sasa hii leo First Lady ameweza kutoa ujumbe. Wakenya walikuwa wana expect First Lady aweze kuagiza Rais William Ruto, kuagiza maafisa wa polisi, kuagiza NIC, kuagiza kitu ambacho idara ambayo inaitwa DCI kuharakisha uchunguzi wa haraka, waweze kupeana majibu ya wazi bila ya kuficha some informations, tujue ni kitu gani ambacho kiliweza kuangamiza wapendwa zetu ambao miili yao iliweza kutupwa upande wa Kware. Madam Rachel Ruto, by the way, unajua Rachel Ruto aliweza kusomea walimu. So let me address her as Madam. Madam Rachel Ruto akizungumza siku ya Jumapili tarehe 14 Julai kupitia kwa chapisho ambalo limeweza kutolewa na mwanahabari mwenye anaitwa Cyprian Nyakundi, Madam Rachel Ruto ameweza kusema kwamba kitendo cha unyanyasaji wa kina mama kinapaswa kuweza kukomeshwa katika taifa la Kenya. Automatically kwa hayo maneno ambayo Madam Rachel Ruto ameweza kuyazungumza, ameweza kulink, ameweza kuwaelezea wananchi kwamba unaona ile miili yote ambayo iliweza kupatikana upande wa Mukuru kwa Njenga, Kware, Embakasi South, vile ni vita vya kinyumbani, eti kwamba watu wanapigana nyumbani, anakatakatwa, anawekwa ndani ya gunia, anatupwa upande wa Kware. Because Cyprian Is Nyakundi anatuambia hivi, acha niweze kukusomea jinsi ambavyo Cyprian Is Nyakundi ameweza kusema kwamba First Lady Rachel Ruto links Kware dump site bodies to gender-based violence and condemns violence against women. Nasikia First Lady ameweza kusema hivi, unaona ile miili ambayo iliweza kupatikana upande wa Kware, upande wa Kware dump site, ile miili iliweza kutupwa pale kutokana na vita vya kinyumbani. Huyo ni First Lady ambaye aliweza kutoa ujumbe huo. Unajua, let me just read the way she spoke. Aliweza kuandika hivi yeye mwenyewe: the discovery of the mutilated bodies of young women dumped in Kware, Nairobi is deeply disturbing and heartbreaking. Alianza vizuri kabisa, kasema kwamba miili ya kina dada, by the way, sio akina dada peke yao ndio waliweza kupatikana wameuawa, hata ndugu zetu wakina kaka wapo. Mbona Mama Rachel Ruto anakuwa selective? So akaweza kuambia kwamba ni kitendo cha kuhuzunisha. Each of these women was someone's child, sister or friend, and no one should undergo such cruelty. Violence, sikiliza jinsi ambavyo aliweza kusema, violence against women must end in this country. Huyo ni yeye ameweza kusema hivyo, eti kwamba violence against women must end in Kenya. So ladies and gentlemen, why is Mama Rachel Ruto being so selective? Number two, why is Mama Rachel Ruto not linking this cruelty to the protests and to the act of police killing Gen Zs in Githurai? Mbona Mama Rachel Ruto hajaweza kuzungumzia kitendo ambacho maafisa wa polisi waliweza kuwaua vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanaandamana katika taifa la Kenya? She is speaking that hamna mwanadada ambaye anapaswa kuweza kuuliwa vizuri, but hata akina kaka miili yao iliweza kupatikana pale, na wengi wao walikuwa ni vijana wadogo wenye umri wa kati ya miaka 18 mpaka miaka 30, kumaanisha ni vijana wa Gen Z. Mama Rachel Ruto, people expected you to command the president, the president to direct the DCI and the police to find what was the causative. Kwa sababu hawezi ukaniambia sasa eti sisi akina kaka tunaweza tukawaua akina mama, akina vijana, akina wasichana tuwasindilie ndani ya gunia. Kama ingekuwa ni gender violence against women, at least basi mwili mmoja ama miwili ingepatikana, tungesema kwamba ni akina mama wanauawa nyumbani. Sasa miili ya akina mama na akina baba vijana imeweza kupatikana upande wa Mukuru kwa Njenga, na sio mmoja mbili, moja mpaka 20. Kwani okay, mnataka kusema eti akina mama na wao wanawaua akina baba, wanawarusha upande wa Mukuru? Mnataka kusema eti sasa mke anaweza kamuua mwanaume wake, amkatakate, amweke ndani ya gunia, amchukue upande wa Mukuru kwa Njenga? Madam Rachel Ruto hapo nayo ameweza kukosea. Let the truth be said. Let the truth be said. People were expecting as the office of the First Lady aweze kusema hivi, uchunguzi ufanyike, matokeo yasifichwe, yawekwe kwa meza, tuambiwe ni kipi ambacho kiliweza kusababisha wale ndugu zetu, wale dada zetu kuweza kuuawa.
Hichi kitendo kimeweza kutokea kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z, kwa sababu miili mingine haikukuwa imeoza, miili mingine haikukuwa imeweza kuharibika. Kipindi ambapo Mama Rachel anazungumza hivi, mbona hakuzungumza kipindi ambapo polisi walikuwa wanawaua wengine wa vijana ambao walikuwa wanaandamana hapa nchini? Mbona hakuzungumza kipindi ambapo president aliweza kuamuru maafisa wa polisi shoot to kill? Mbona hakuzungumza kipindi ambapo kitendo kiliweza kutokea upande wa Githurai? Sasa hivi anakuja kutuambia kwamba ile miili ambayo iliweza kupatikana ni wanaume wameweza kuua wanawake zao. Uchunguzi umeweza kufanyika lini? Tumeweza kuambiwa kwamba ni wanaume wameweza kuua wanawake zao. What is your take, ladies and gentlemen? Were you expecting such sentiments from the first lady? Sema nasi na rejea na mengi.